Vipi, jiridhishe kabla hata hujauliza. La pili, kwamba Yanga kupata asilimia ndogo ya jezi. Huu ni mkataba ambao upo na sidhani kama niko hapa kuzungumzia mkataba. Klabu kama taasisi iliingia na watu tuko kwenye mahusiano nao, mkataba una muda wa kuisha. Kwa kama klabu ina nafasi ya kuweza kufanya majadiliano kuongeza tija kwenye mikataba ambayo ipo. Kwa sababu tukisema kwamba tumepata asilimia ndogo basi hawa hatufai tuachane nao, dunia nzima kwenye biashara iko hivyo. Ni kwamba inawezekana labda, siwezi kusema kwamba labda mazingira ya wakati huo yalipelekea kilichotokea, lakini wanasema kosa ni kurudia kosa. Kwa kama makosa yalifanyika, watu wana nafasi ya kujisahihisha, na imekuwa hivyo. Na kwa mara ya kwanza kabisa klabu yetu imekuwa ya kwanza kabisa kuja na jezi nzuri za kisasa ambazo sasa hivi imekuwa mfano wengi wanaweza kuiga. Kwa mimi nitoe rai kwa wapenzi, wanachama na mashabiki kwamba isiwe sababu ya wanaposikia minong'ono kwamba huyu anasema hili, anasema lile, hela ndogo na kadha wa kadha, lakini viongozi wako imara, wameweza kusimamia klabu, kwa maana tumeweza kuendesha klabu na timu zote kumaliza msimu na kupata ubingwa. Sema vikombe vingapi jamani, kwa ambao wananitazama, vikombe vingapi tumepata? Kwa hiyo nadhani tuweke mapenzi ya klabu mbele, tuweke maslahi ya klabu mbele na tutafute taarifa sahihi. Na tusiwe na watu ambao ukifika kipindi cha uchaguzi kwamba ndo maneno yanakuja katika kila kutoka kila pande, kila mtu anakuwa na interest zake. Kwa sisi wanachama, wapenzi na mashabiki tusitumike. Mtu akiongea aongee, aandike mitandao anavyoweza, lakini mwisho wa siku baada ya uchaguzi inabaki Yanga ya kwetu, ambao ikienda vibaya tunalia sisi, tukikosa makombe tunalia sisi, migogoro inatuathiri sisi. Kwa hiyo tusiruhusu. Kwa kwangu ningependa kujibu swali lako kwa fasiri hiyo. La pili, umeniuliza kwamba namzidi kitu gani mpinzani wangu. Nimesema hapo awali sifa zangu zote kwa maana ya taaluma, kazi na uzoefu katika michezo. Taaluma tunatofautiana. Yeye mtunza fedha, mimi kazi yangu kutafuta hela. Kwa hiyo katika hilo eneo, kwa maana ya kutafuta hela kwenye klabu yetu, naweza kusema nimemzidi. Yeye ni benka, kazi yake kulinda hela zilizopo. Lakini mimi ni mbuni miradi, mhamasishaji. Kwa hiyo naamini katika hilo eneo la kwanza kabisa nimemzidi. Cha pili, uzoefu kwenye michezo. Kwamba mimi mbali na kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga, lakini ni mwenyekiti wa timu ya wanawake ya Yanga. Mbali na kwamba watu watajaribu kutumia nafasi hiyo hiyo kurusha, wanasema kujaribu kutoboa matobo, ionekane kwamba labda hali kwa namna gani si shwari. Lakini mimi ndo mwenyekiti wa timu ya wanawake kwa miongoza misimu miwili. Msimu wa kwanza tumemaliza wa pili kwenye ligi. Mwaka jana tumemaliza wa tatu. Na kama ambavyo mgombea urais jana alisema kwamba kwa namna ambavyo tumekaa miaka 4 bila kushinda ubingwa, nguvu ya management, wawekezaji na wadhamini ilikuwa imewekeza kushinda ubingwa wa timu kubwa, na tumepata. Kwa hiyo tunavyoenda mbele, focus ya uongozi unaomaliza muda wake na utakao kuja, kama ambavyo vilivyosema jana, kuendeleza timu za vijana under 20, under 17 na timu ya wanawake kuisuka upya. Na mwaka jana baada ya miaka yote minne mimi nimeongoza msimu mmoja, yani season moja ya kwenye Yanga Princess, tumeweza kuifunga Simba ambao tumekaa miaka 4 hatujawafunga. Na walikuwa wakija uwanjani wanajua wanatufunga, lakini kwa mara ya kwanza tumewafunga. Na mimi kama mwenyekiti, kuna kamati ya timu ya wanawake. Kwa hiyo haiwezekani kama mwenyekiti kila siku umeenda uwanjani, kila siku umeenda uwanjani. Hapana, hakuna. Hata Dr. Mshindo Msolla kila siku aende uwanjani. Kwa hiyo ina maana kuna mgawano wa majukumu, na kama huwezi kugawa majukumu, wewe huwezi kuwa kiongozi. Kwamba huwezi kuamini watendaji wako kwamba wanaweza kaenda uwanjani, meneja mashindano akaenda na timu wafai au watoshi. Kwamba lazima wamuone madam amekaa pale ndio wajue kwamba ameongoza. Hapana. Tunapanga mipango, tunaweka mikakati ya namna gani tunaweza kushinda, kuhakikisha timu yetu inasafiri, wachezaji wanapata allowance zao, wanakwenda katika usafiri ambao una hadhi ya klabu yetu, wanacheza wanarudi. Na katika mechi ya mwisho ambayo tulicheza Arusha, mimi nilikuwa kiongozi wa msafara, na mechi nyingine tulicheza Mwanza tatu, nilikuwa kiongozi wa msafara. Moja nilikuwa nimebanwa na majukumu ya kikazi kwa sababu ni mwajiriwa. Niko Yanga kutumikia kwa sababu ya utaalamu na uwezo wangu wa ziada, lakini na shughuli nyingine kabisa ambayo inaniingizia kipato na kunifanya niishi. Kwa hiyo kusema kwamba na mimi ni mwenyekiti wa kamati ya wanawake, ina wajumbe wa wanawake ambao tunapanga mipango ya kuendeleza klabu yetu. Kwa hiyo mimi nipende tu kukupa pole mwandishi kwamba umepata taarifa ambazo haziko sahihi. Na nashukuru umeuliza, labda nimejua. Labda usingeuliza nisingeweza kufahamu.
Kwa hiyo waliokupa taarifa hawajakupa taarifa sahihi. Ni kwamba timu yetu iko imara na tuna mipango. Mfano mwaka jana kwenye kamati ya ujenzi tulikuwa tuna mpango na ambao naamini ni mpango sahihi kabisa wa kukarabati vyumba vya klabu yetu, kwamba ili timu za wanawake iweze kupata nafasi ya kukaa, sababu kwa jinsi zilivyo zina uharibifu mkubwa. Kwa hiyo ulikuja na plani, tukatengeneza chumba cha mfano, tukakitangaza kwenye vyombo vya habari na ile plani ipo. Kwa hiyo vikikarabatiwa vyote, timu yetu ya wanawake na timu za vijana zitaweza kuwa zinaweka kambi hapa na kukaa kwa raha kabisa. Sababu jengo letu la klabu ni jengo la kihistoria na lina kila kitu. Mfano jengo lilijengwa mwaka 64, lakini lina press room ya klabu. Kuna ukumbi wa mikutano, ofisi, kila kitu kipo, hostel za kulala wachezaji. Kwa hiyo tangu enzi hizo naweza kujivunia kwamba klabu yetu ilikuwa na watu ambao wana maono ya kuendeleza mpira. Kuhusiana na swala la madeni, umeuliza ndugu mwandishi kwamba inawezekana tunadaiwa. Nakumbuka Rais Mkapa aliwahi kusema kwamba kwanza alihimiza Watanzania wakope, cha kwanza. Cha pili akasema hata ukitaka kufanya biashara usifanye biashara zako, kwamba msiwe waoga, kopeni. Kwa kama klabu ambayo inataka kuendelea, hakuna namna utaepuka kuingia kwenye madeni. Hilo la kwanza. Lakini kikubwa, unaingia kwenye madeni yapi? Utayalipaje? Na masuala kama hayo ambayo siwezi kuhoji utashi wa viongozi wenzangu ambao kwenye kamati ya utendaji au ambao wanaokuja kwa namna ambavyo wanaamua wachukue hela wapi, kwa maana ya kukopa kwa makubaliano kwa ajili ya kuendesha klabu. Lakini mimi naamini kama nikiaminiwa kuwa makamu wa rais, naamini kabisa, labda nitoe mfano. Kwa sasa hivi klabu yetu ilikuwa na mdhamini SportPesa ambaye tuko kwenye mazungumzo ya kuingia mkataba naye mpya, ambaye alikuwa anatoa bilioni 1 kwa msimu. Si ndivyo? Tuna bilioni 1. Tuseme tunayo. La pili, tumetangaza juzi karibuni hapo kwamba tumeweza kusajili wanachama kufikia kiasi gani? Bilioni 1. Si ndivyo? Bilioni ya ngapi? Ya pili, na bado hamasa inaendelea. Cha tatu, tuna mkataba na Azam ambao ni mkataba wa miaka 9, 40 billion worth, ambao kila mwezi anatoa milioni 200 200, unaongezeka kadiri muda unazidi kwenda. Tuseme kwamba Azam tuna mahusiano mazuri kama ambao unasisitiza tuweze kuyajenga, kwamba tumuombe kwamba katika mkataba wetu wa 40 bilioni miaka 10 sisi tu advance labda bilioni 4 kwa mwaka huu, kwa mfano tu. Kwa una bilioni 4 umepata advance kwa Azam, una bilioni 1 SportPesa, una bilioni 1 usajili, ni ngapi? 6. Hapo hujaongeza juhudi za kuongeza usajili mwingine kupata hela zaidi. La tatu, tuna washirika wetu wa jezi GSM. Tuseme kwamba tumeweza kujadiliana upya, kunegotiate na kupata a better deal ya jezi kama ambao labda wanapata wenzetu labda bilioni 1. Mimi mfano tunatoa bilioni 1 nyingine ziko ngapi? Ziko ngapi? 7. Kwa unakwenda tena kuna SportPesa ambaye msimu uliokuwa anapita alikuwa anatoa, kwa kama ukiweza kunegotiate hapo kupata zaidi. Unaweza kukuta kwamba na hapo hujamtafuta mtu mwingine yoyote. Umeenda wale wa GSM, SportPesa, Azam na wanachama wako, una bilioni karibu 7-8. Ukitafuta wengine sokoni ambao naamini tunaweza, hapo hujagusa hata viingilio vya tiketi, hujavigusa. Kwanza kuta unafikisha bilioni 10. Hujasafirisha timu, hujalipa mshahara kwa msimu. Kwa ni vitu ambavyo vinawezekana. Vinawezekana kabisa. Ni mipango ambayo mkiwa kwenye kamati ya utendaji mnakubaliana, mnajadiliana, na ukiwa na mawazo ya kujenga mezani, naamini viongozi makini wataweza kuyapokea. Kwa hiyo mnaweza kuepuka madeni. Ndio point yangu nataka nikufahamishe ndugu mwandishi. Mnaweza kuyaepuka. Kwa yale yaliyopo mnakubaliana kwamba myalipeje. Na huwezi kukimbia deni. Sidhani kama kuna mtu anakimbia deni katika dunia ya leo. Utakopa vikoba, utakopa mshahara. Kwa hiyo hata klabu yetu haiwezi kukimbia madeni. Lakini kukopa kwa mikakati ya kusaidia na kuendeleza klabu. Kingine uliuliza, nadhani nimemaliza maswali yako. Kwa hiyo na maswali ya mtu wa pili, nimemaliza mzungumzaji wa kwanza mwandishi. Maswali ya ndugu yangu Oscar pale aliuliza kwamba ana wasiwasi kwamba njia kuu za mapato kwa klabu yetu, cha kwanza ambazo nilizitaja kwamba dira yangu kufikia 2030 naitazamaje klabu, nikataja maeneo manne. Cha kwanza, kuwa na mali zisizohamishika pamoja na jengo letu la klabu.
Ya pili, kuna kiwanja cha Kigamboni, niruhusu nikujibu na nafika unakokwenda. Cha tatu, pesa taslimu zinazo benki. Cha nne, uwezo wa kukopesheka. Sasa unafanya nini kuongeza chanzo cha mapato? Nikataja broadcasting revenues, nikataja mauzo ya tiketi, nikataja sponsorship kwenye marketplace kwamba kwenye football economy unatafutaje pesa, nikataja mapendeleo unaweza kuyapata kwa kutimiza gezo za club licensing, nikataja kuweza commercials za wachezaji ambao ni swali lako la pili, kwamba kama wachezaji watakuwa wanaogopa kuja kuchezea Yanga, lakini haimaanishi kwamba eti utakuwa unawaamini wachezaji. Ni kwamba wewe kama club una jukumu la kufanya, tunasema kukuza brand ya wachezaji wako. Ni mkakati, una profile kwamba leo hii akija kupata mchezaji unasema tutamtangaza saa 6 usiku, unapiga picha nzuri, unakuza kwamba amecheza klabu hii, ametoka huku, CV yake ni, lengo ni kukuza thamani yake. Kwa kesho yake akienda kuchezea kwingine, yani leo hii kwa mfano ofa ambayo labda zinakuja kumtaka mchezaji wetu Fiston Mayele, klabu haitanufaika. Kama kuna makampuni labda inataka labda Mayele atangaze, hata tangazo labda la sensa, watamfuata Mayele kama Mayele au watakuja kwenye klabu? Ndio kitu tunachokisema kwamba kama ikija kwenye klabu, kwa ina maana kama klabu unafanya biashara kupitia wachezaji, sababu ni biashara, yaani huwezi kukwepa, na wachezaji wenyewe wanajua. Inawezekana labda sisi ndio tunasema kwa lugha gani tuna underutilize au hatufanyi sawa sawa inavyotosha ili kuweza kupata thamani, sababu unavyozungumzia football economy ni masuala yote haya. Kwa hiyo ndo nilikuwa namaanisha hivyo, lakini namaanisha kwamba sasa umekuja kwetu, hapana. Tuna jukumu la kujenga brand ya wachezaji kupitia fan base ambayo tunayo nchi nzima. Kwa hiyo kadhalika, swala la mwisho ambalo ulisema kwamba naonaje rais kuambatana na makamu, labda mimi nimeichukuliaje, ilikuwa swali la mjumbe, namalizia nadhani swali la mwisho. Binafsi sina shida yoyote, kwa sababu ni kwamba yeye mgombea urais na tunafanya kosa kudhani kwamba tunaye rais. Uchaguzi haujafanyika, hatuna rais wa klabu. Rais atapigiwa kura ya ndio Jumamosi. Kwa hiyo siwezi kumhukumu mgombea kumchagua mgombea mwingine, japokuwa kimkakati inaweza isiwe kwa lugha gani kwamba a very smart move kufanya vile, kwa mtazamo wangu, kwa sababu wote ni wagombea. Kwa hiyo ina maana mimi labda namchagua fulani kwamba mimi nakutaka twende, una hoja gani? Una mipango gani? Unataka kufanya nini? Sababu Yanga sio ushirika wa ugombea mwenza kama vyama vya siasa. Yanga umeamua wewe kama wewe mgombea, kwa maana kuna maono umeyaona, kuna mambo ambayo unatekeleza kushirikiana na wenzake. Hakuna mtu anafanya kazi mwenyewe. Hakuna mtu mmoja atatoka hapa leo kiongozi yote akwambia mimi nimefanya hivi mimi. Hakuna. Ni teamwork. Mnashirikiana kufanya maamuzi, kuamua ndani ya vikao halali. Na maamuzi yakitoka pale mmeamua wote. Kwa uwezo kusema kwamba fulani alifanya hivi. Huo sio uongozi. Na kwa maana uongozi ni kujua mengi, kusema machache. Kwa uwezo kusema kwamba anajua hili, najua hili, hapana. Hapana. Kwa mimi nadhani mimi nawatakia heri, lakini na mimi nafanya kampeni zangu, wanachama wetu wachague, wapime kwa hoja nani anafaa kuwavusha kwenda nchi ya ahadi. Mimi nasema naomba kuwa sauti yenu. Asante.
Asante sana.
Ni makamu wa rais mgombea ambaye bila shaka umeweza kusikiliza hapo akijinadi na kueleza sera zake.
Nataka na maswali mengine.
Nikusihi tarehe 9 ndio tarehe rasmi ambapo wanachama wa Yanga watakuwa wanapiga kura kwa ajili ya kuchagua viongozi ambao wanahisi wao wanastahili.
Ngoja wakati hapo tutaendelea.
Na kutokea hapa makao makuu ya klabu ya Yanga mpaka sasa sisi hatuna la ziada, la zaidi tukusi endelea kutazama vipindi vingine. Mimi ni Omari Suleiman, mwenzangu nyuma ya kamera Jackson Peter, bila kumsahau mtozi Ali Kamwe. Asante, endelea kutazama Azam TV. Azam TV, burudani kwa wote.
Asante. Kwa kuna maswali mengine zaidi? Huyu amemaliza, ameuliza maswali mengi, maswali matano ameuliza mtu mmoja.
Tembo.